Moses Kuria wa chama cha TNA anatarajiwa kuwania kiti cha ubunge cha Gatundu Kusini bila kupingwa. Haya yakijiri tu baada ya mpinzani wake Joachim Kamere kujiondoa, akisema kuwa hataki kuwa chanzo cha utata na mgawanyiko wa wananchi wa kaunti hiyo. Polisi huko Kitengela walilazimika kufyatua risasi hewani ili kutawanya umma uliotaka kumuua mshukiwa wa ujambazi. Hata hivyo, washukiwa wengine wanne walifanikiwa kutoroka. Kaimu kamanda wa Kajiado Joel Langat amesema kuwa uchunguzi umeanzishwa kuwasaka wanne hao. Kwingineko, watu wa jamii ya Kipsigis na Talai huenda wakafidiwa kutokana na mashamba yaliyonyakuliwa na kutumiwa kwa upanzi wa mmea wa chai nyakati za ukoloni. Hatua hii inajiri baada ya wawakilishi wa wadi 25 kupitisha hoja katika bunge la kaunti ya Kericho. Hoja hiyo inampa mamlaka gavana wa kaunti hiyo Paul Chepkwony kuishawishi serikali ya Uingereza kuwalipa fidia wote waliopoteza mashamba yao. Na hatimaye shirika la usafiri humu nchini limetoa onyo kali kwa wenye magari ya usafiri ya umma dhidi ya kuongeza nauli wakati huu ambapo wanafunzi wamefunga shule kwa likizo. Aidha, wenye magari hayo wameonywa dhidi ya kubeba abiria kupita kiasi. Evans Murei, Citizen Weekend.